Mheshimiwa Jane Jerry.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi inavyojitahidi kuboresha elimu nchini. Hongereni sana. Lakini nilikuwa na swali dogo tu. Serikali sasa mtuambie mna mkakati gani wa kuweza kutosheleza walimu wenye weledi kufundisha masomo haya ya amali, ukichukulia tuna upungufu wa walimu nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jane Jerry Tale kama ifuatavyo. Nikiri kwamba tunao upungufu wa walimu kwenye shule zetu kwa ngazi mbalimbali, na hii inatokana na kuwepo kwa walimu wanaostaafu, wanaotangulia mbele za haki, lakini wagonjwa, ambako tunajua yako mapengo ya ufundishaji hasa kwenye eneo hili la elimu ya amali. Mkakati wa serikali kwenye mpango huu ni kuhakikisha kwanza tunaendelea kupokea vibali vya ajira kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotupa vibali vya kuajiri walimu. Miongoni mwa walimu ambao tunawaajiri hasa tuangalie zaidi kwenye eneo hili la elimu amali ili kuwezesha utekelezaji mzuri wa sera hii mpya inayogusa kwenye maeneo ya amali ili kuwezesha ufundishaji na wanafunzi waweze kupata elimu. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuongeza ajira kwenye sekta ya elimu ili kuwa na walimu wa kutosha. Asante.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kuniruhusu niulize swali moja. Tumekuwa na tatizo sugu la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari, na huu wimbo umekuwa wa muda mrefu sana. Je, ni nini sasa mkakati wa kudumu wa serikali kuondoa upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari? Nini mkakati wa kudumu wa serikali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Baba Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba vile vile tunao upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi kwenye shule zetu za sekondari. Tunapoelekea kutekeleza sera hii mpya ya elimu, eneo hili tumeliangalia. Tumeanza kuimarisha ufundishaji wa masomo ya sayansi kutoka shule za msingi na kuelekea sekondari na kuhakikisha kuwa tunapata wafaulu ambao pia na wao tunawapeleka kwenye vyuo vya walimu ili kupata taaluma ya ufundishaji wa masomo ya sayansi, tuweze kupata walimu ambao watakuja kufundisha tena elimu hii kuanzia ngazi zote za msingi na sekondari ili tuweze kuongeza idadi hiyo. Na kwa sasa mkakati uliopo ni ule ambao nimeueleza awali kwamba kupitia vibali tunavyopata kutoka Ofisi ya Rais tunatoa nafasi zaidi ya ajira za walimu wa masomo ya sayansi. Kwa mfano, ajira ya mwisho ya walimu 4,000, nafasi 2,500 zilikuwa za walimu wa masomo ya sayansi na nafasi 1,500 zilikuwa na masomo ya arts. Kwa hiyo hii ilikuwa inatoa mwanya kwa yeyote mwalimu aliyehitimu mafunzo ya ualimu ya masomo ya sayansi kupata ajira ili kuongeza nguvu ya ufundishaji kule kwenye shule zetu. Kwa hiyo mkakati huu utaendelea na utakuwa endelevu. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Elimu wanaendelea kusimamia hili kwa karibu ili kuondoa upungufu mkubwa ulioko kwenye masomo ya sayansi.
Kwenye maeneo kama TAMISEMI, kilimo, afya na maeneo mengine hasa ya ufundi, ni kwa vipi serikali inajiandaa kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya watoto watakaohitimu upande huo wa amali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saliboko mbunge kama ifuatavyo. Kwenye eneo hili kwanza nataka nitoe uelewa kwamba tunapotekeleza sera yetu ya mitaala, sera yetu mpya, Hatuendi moja kwa moja na madarasa yote. Tumeanza na makundi machache wanaoanza kufundishwa mwaka huu wa 2024, kama tulivyosema tunaanza mwezi Januari, ni darasa la awali, lakini pia darasa la kwanza na darasa la tatu, kwa sababu kwenye elimu ya msingi tuna makundi matatu. Tuna awali, alafu darasa la kwanza na la pili, kundi la tatu na darasa la sita. Sasa wanaoanza kufundishwa mtaala mpya ni awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Tunaanza nao mwaka huu. Hiyo ni kwa shule za msingi. Kwa upande wa serikali, kwa sekondari tunaanza na kidato cha kwanza. Lakini kwa sekondari tunajua tuna elimu jumla na kuna zile shule za ufundi. Kwa hiyo tumechagua shule za ufundi, si zote, chache, ambazo tayari zina miundombinu na walimu wa kuanzia. Na kwa utaratibu huu utawezesha sasa serikali kujipanga kupitia bajeti yetu kuweza kumudu kuongeza pia hata idadi ya walimu, kununua vifaa ili kufanya utekelezaji huu wa sera kuwa endelevu. Mwaka huu tunapoanza na awali na darasa la kwanza, darasa la pili ya wahudhurii wanaanza darasa la tatu, tunamfanya kijana wa awali anapohitimu, anapokwenda darasa la kwanza anaendelezwa. Darasa la pili apate, lakini anaanzia darasa la tatu. Huyo darasa la kwanza anakuwa darasa la pili. Kwa hiyo utakuta awali mpaka darasa la pili itakuwa endelevu kuanzia mwakani. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunaenda hivyo. Yule darasa la tatu anaenda la nne, la tano mpaka la sita, mwisho wa elimu ya msingi. Kwa hiyo utakuta sasa tunaweza kukava maeneo yote, kila mwanafunzi anapata elimu hiyo vizuri. Na Wizara ya Elimu sasa itajitahidi, itapangilia mtihani kulingana na muda waliosoma masomo hayo. Sasa tunawezaje kuimarisha eneo hili? Ni pale ambako bajeti sasa tutakuwa tunaimarisha kununua, kwanza kuongeza miundombinu ya majengo ya kusomea, vifaa vinavyohitajika, walimu wenye uwezo wa fani hizo. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tuna uwezo kuongeza uwezo wetu, na tumejipanga vizuri serikali kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa hayo ili elimu hii, sera hii mpya iweze kutekelezeka. Huo ndio mpango wa serikali uliopo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mzava.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja kati ya jambo litakalosaidia sana utekelezaji mzuri wa sera hii ya elimu na kuongeza maendeleo ya elimu yetu ni maelekezo na uamuzi wa serikali wa elimu msingi bila malipo. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia kukiwa na shule, baadhi ya shule kukiwa na utitiri mkubwa wa michango kiasi cha kupelekea kuondoa ile dhana ya elimu msingi bila malipo. Ni nini kauli ya serikali juu ya jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mzava mbunge wa Korogwe kama ifuatavyo. Msimamo wa serikali umebaki vile vile kwamba michango holela hairuhusiwi. Naposema michango holela, tunajua tuna michango inayokubalika kwenye jamii. Hizi shule zetu hizi za msingi na sekondari ni shule za jamii, ziko kwenye maeneo hayo, na tumeunda kamati ya shule kwa shule za msingi, lakini tuna bodi ya shule kwa sekondari, na wajumbe wa bodi hizi ni wale walioko kwenye maeneo yale kwa lengo la kuwa wanapaswa kusimamia maendeleo ya shule, kushauri mwenendo wa shule, lakini pia kupata changamoto zinazotokana na mwenendo wa kila siku, na wao washiriki katika usimamizi wa uendeshaji au uendelezaji wa shule hiyo na taaluma yake kwa ujumla. Kwa maana hiyo, kamati ya shule inajua inawajibika kwenye ile shule kufuatilia maendeleo yake, lakini pia mahitaji yake. Inaweza kutokea kwa mfano choo kimebomoka cha shilingi milioni 2, si lazima kusubiri serikali ije kujenga choo. Jamii inaweza ikaweka mpango mkakati wa kujenga choo. Kwa hiyo michango holela na michango inayokubalika hapa iko ya aina mbili. Michango inayokubalika ni hiyo ya maendeleo, ya choo kimebomoka, Kamati ya shule inakutana, wanasema kuna choo kwa haraka imebomoka, nataka watoto wetu waanze kukitumia kesho, badala ya kusubiri kuandika barua, bajeti zipangwe mpaka TAMISEMI, wanaweza kukubaliana kwamba bwana tuchangie hapa shilingi 500 500, mchango ambao unaenda kwenye choo. Lakini michango hii pamoja na maamuzi hayo tumeiwekea, tumeidhibiti kidogo. Pamoja na maamuzi yenu nyie kamati ya shule na kijiji kwa ajili ya jambo la maendeleo, bado mwenye idhini ya kuanza kuchangisha ni mkuu wa wilaya. Tumeiweka hiyo kuondoa pia hata pia watu kukaa pamoja kutengeneza michango ambayo pia haikubaliki. Kwa hiyo msimamo wa serikali umebaki pale pale kwamba tuhitaji michango holela. Michango holela ni ile ambayo wakati wote ninapokuwa ziara huwa natoa mifano. Mtu mmoja tu anakurupuka anasema kesho kila mmoja ana shilingi 200 200, hazina maelekezo, hazina maelezo. Michango kama hii ndio ile holela ambayo haikubaliki, na tumeagiza pia kwa mamlaka serikali za mitaa kusimamia kuto kuwepo kwa michango holela inayokwaza wazazi katika kuendesha shughuli za au usimamizi wa mtoto kupata taaluma. Hiyo ndio maana ya michango holela na michango rasmi ambayo pia nayo tumeidhibiti, na msimamo wetu umebaki pale pale kwamba michango holela haikubaliki.
Mheshimiwa Topia.
Nakushukuru Naibu Spika. Nipongeze udhubutu wa serikali kubadilisha mitaala kwa lengo la kuboresha elimu. Lakini tutambue pia kwamba katika shule muda ni wa msingi. Ninavyoongea leo kuna changamoto kubwa ya vitabu havijawafikia walengwa. Printing ya vitabu, lakini pia vitabu kwenye shule wametumia soft copy, sasa vijijini watazitumiaje? Lakini pia elimu haijafika. Ninaomba kujua mkakati wa serikali wakiangalia umuhimu wa muda, kwa sababu leo ni mwezi shule zimefunguliwa. Mkakati wa haraka kuhakikisha vitabu vinafika, lakini na elimu inafika kwa wakati, ili watoto waweze kupata elimu hiyo kwa wakati. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali, kupokea ushauri kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Atropia. Kwanza nimhakikishie kuwa tumeendelea kuzalisha vitabu kulingana na mahitaji ya mtaala tulionao, na wakati huu tunapoanza kufundisha kwa sera mpya ya elimu kwenye mitaala mipya, kwenye mipango yetu ya bajeti, na ndio kwa sababu tumeanza awamu kwa awamu. Hatukuanza full swing, yani hatukuanza madarasa yote. Tumeanza na awali, darasa la kwanza na darasa la tatu na kidato cha kwanza kwa sekondari. Kwa nini tumeanza hivyo? Ili kujipa uwezo wa kupata vifaa, miundombinu, ikiwemo na vitabu vya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo mkakati huu kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaendelea kuongeza uwezo wa serikali kibajeti kila mwaka ili kusheneza maeneo haya, kumfanya mwanafunzi aweze kuipata ile elimu na aendelee nayo hata kule mwisho anapopimwa, apimwe akiwa anauelewa na mahali pa kupata vitabu. Na huku pia Wizara ya Elimu imeweka mpango wa kuimarisha elimu ya TEHAMA ambayo pia itasaidia pia hata wanafunzi kupata taaluma hiyo kupitia mitandao yetu na kumwezesha kuwa na uwanda mpana wa kupata elimu kwa vitabu ambavyo tunapeleka, lakini pia hata kwenye mitandao ili iweze kumsaidia kuelewa zaidi. Huo ndio mpango wetu wa serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa majibu sahihi. Umetoa takwimu ambazo kwa kweli umetoa takwimu ambazo watu wengi hawazijui. Asante sana na hongera sana kwa kazi nzuri.